To the ReportKE. Nataka kuipea kitu. Ndasema unaona kama yako ni
ReportKE.
Nilisema.
Alisema
I said Chelsea is verified. Nikasema Bruno needs
nataka next time tuendeende kidogo tuende tukiangalia progress ya hizi vitu. Acha nisalimie these guys. We own you. Arsenal owns you.
We are going to come for the 6 points.
Jemo, it's been a good one. Yeah.
Hawa watafai kuongea, don't beat a man when he's down.
Tunaona hata ongee.
Si ukanyagiwa unagongewa. Unagongewa.
ERIK TEN HAG kwanza hiyo kichwa yake inakaa mayai.
Nimesema the only thing alilearn kutoka kwa Pep Guardiola ni hairstyle peke yake.
Hairstyle.
Maze. Welcome to the ReportKE. My name is Big Shot, the only shot in Kenya, and I am the legal representative for Chelsea, the only team in London that is verified.
Welcome to the ReportKE, representing Dark Arts FC, the Arsenal, JBKRA, first of my name, chairperson, faithful man of Kenya.
Welcome to the ReportKE, ultimate destination for all things football. My name is Jemo ule wa Manchester. Manchester, unaiona aje hii season?
Manchester is the least of threats in this Premier League. The biggest problem ni Ten Hag. Hakuna so many flaws as a coach and as a man. Ukiangalia kama man management ya Ten Hag iko tu, why is he fighting players?
For instance, ukiangalia mtu kama Ten Hag, mimi ni fan wa Manchester. Ukiangalia time yenye alikuja Manchester before hata tu when you are looking for a new manager, kuna kitu alituuzia, the philosophy yake, the way of playing yake alituuzia sana mpaka tukaipenda. Also one of the people that was championing for his signature. But venye alikaa aliabandon hiyo philosophy yake. Kitu ingine yeye ni mstubborn. Venye nimesema tu ni the biggest problem. Hata kufaa kuingia hii season. Hii season hata kufaa kuanza tena. Alifaa tu kupigwa makasi after ameidi ile FA. Lakini they went ahead and extended him one year kama njia ya kumwambia pole tumekosa coach mwingine. The same problem we have last season ndio the same problem tuko nao saa hii.
Kwa hivyo unasema yani Ten Hag ni kama tu politician wa Kenya.
Ako tu ni narcissist tu. Hataki kuambiwa.
Wacha alafu there's a shida yangu na yeye ni unajua kama zile siku zenye kumekuwa na ukiangalia coach venye anakujanga mambo yake, hata kama haja win kitu unaonanga growth, progress, progress.
Ni kweli. Problem.
There's a day nilikuwa nakwambia kama saa hizi Manchester midfield ile nilikuwa na ilikuwa game yenyewe na nani, nilikuwa nawaambia like ball ndio ipass, ball itoke kwa player mmoja enda kwa player mwingine na travel distance nyingine kubwa sana, amko compact. Huyu jamaa ako kule na ni midfield, mnatuachia tu mashimo hapo, ule ako kule, ule ako kule, ndio upigie kama Bruno unapigie msee ball hapo katikati, inahitaji ku travel nini sana.
Wase kadhaa.
So hizo gaps, hiyo wasi wanajua hapa kuna gap, wanangoja tu kidogo hivi washike ball
Yeah.
Wa manipulate hiyo space tu.
hiyo space.
Na ni threat.
Wakishika tu ball hivi wamewamaliza. Juu kuna space kubwa sana, na kabla timu ikuje ikame together again itakuwa ni kazi. So kila saa ni attacks tu. Onana shots, shots on target kwa Onana ni kumadwa.
Sasa unaona,
And ukiangalia for instance, because number one, he does not depend on a style of play ama pattern. He relies on players' ability.
yeah.
Ndio maana sisi hatuna kitu tunasema repetition. Mimi kuna kitu nikisema repetition create consistency. Sisi player fulani kama hayuko haiwezi chezeka. Unaona, for saa hii Bruno ako out of form. But hawezi risk kumweka kiti because yeye ndiye anashikilia hako kakitu amebakisha kadogo kwa Manchester. Unaona hako karoho kadogo tu.
Lakini unajua Man U City, Man U ni kama tu wanaume kadhaa wa chama wamekuja kashikana wanafuata ball.
Ni kweli sisi sio team.
Ah.
Umesema vizuri juu ya nini? We don't have something to identify us as a team.
Mamazi.
Juu team unaweza sema center back fulani ndiye shida, midfielder fulani ndiye shida. How comes De Ligt anakuja ana regress? How comes Ugarte anakuja ana regress? How comes Casemiro ana regress? How comes hakuna mtu wote mmoja unasema ametoka from point A to point B Manchester? They are still having the same problem. Wana struggle the same kama last season. Defense structure yetu ni poor kama last season. We are creating low quality chances kwa game like last season. Conceding the same goals, same game. That means that is not a problem here.
My players, that is a tactical problem. That's my approach. I should not be even discussing about Erik Ten Hag. Should be out of Manchester.
Also kuna vitu zingine kama talent ID. Guy, that guy is terrible. I am looking at wale players mna sign, like they give him 100 million. 100 million. You went for Antony.
Walitafuta Sancho design. Alafu akatuzia.
Una get, yani there were so many things. Unaona, like unaangalia problems zenye uko nazo kwa team, una sign hivi. Na nishinda nikiwaambia watu wa Manchester, najua mnapendanga Martinez, which is okay, anachezaga poa. But for any serious team he cannot be a center back. Do you know why? Na niliwaambia ni mfupi, mkaanza kusema oh ati anafanyanga is short by G.
No problem.
Unaona pale penye kama nakwambianga umse hiyo pesa angeshika. Unaona sasa ame buy delete ni venye sasa ame regress sijui kwa nini. Huyu kijana for me is a very good left back.
Ni kweli.
Una get hata haichezeshwa hapo.
Lakini Jebe nikuulize, waje kama sasa ile Sancho alikuwa Manchester, nyote sasa mnamlipa na M-Pesa. Wazee wacha mwambie hii kitu utakanga unampigia pesa yake kwa bank ndio apate yote. Sasa kama sasa imekuja Chelsea na shine. Wacheki. Sasa hii hata Roro aliwaambia Manchester
But huyo I think he also had attitude problem.
oh Sancho. Pia unajua Manchester environment yake memweka manzi sio poa.
Sancho alifika mahali Manchester. The other thing about Manchester is the environment. Haiko conducive for player to have your improvement ya game. I wanted to talk about Martinez. Unaona Martinez? The reason why mimi hii period yote at Ten Hag sijaweka player yote under the bus because I know something. There's no way every player we are having is having a problem.
Problem, yeah.
Martinez played in Copa America with Romero. He had no flow. He even had one of the best defensive scenarios in the game or moments. Eh? The problem is not even Martinez. Right now, Martinez, when he came in the first season, people thought he would not be winning duels, aerial duels, eh? But he managed to be even top 5, despite his height. It's not about the height, it's about how can you maximize his flows to be another someone's strength. For instance, when you have Martinez at the light, you have a very good combo of a centre back, but you don't know how to utilize them because number one, our build-up is so slow or it does not even exist. When we use previous season, we used to say Erik Ten Hag does not have his own players, that's why he's struggling. De Gea is bringing his implementing of his philosophy to become so slow and something like that. So he said De Gea is not a modern goalkeeper, so and so. So he said he's going to have his own goalkeeper who is a ball play goalkeeper, modern goalkeeper. So he went for Onana. But what happened? The same problem De Gea had, Onana is experiencing the same. We are having
So what's your recommendation sahi?
Structural. It is structural.
Unaweza decode aje Manchester inaweza improve aje?
Sisi, the only one thing you can do is get Ten Hag out of Manchester.
Oh, Ten Hag must go.
Yeah.
Get a serious coach.
Do you know why Ten Hag is not whatever he was doing at Ajax is not what he's doing at Manchester. He's just been Ole, a low budget Ole.
How much has he spent?
He has spent over 700 million, but for instance, we are 14th in the table, but we are the fifth most valuable squad in Premier League.
The squad does not grow.
Lakini
How can you tell me that you are, what this guy should be even number one in Manchester right now? He finished, he was kicked out or he was knocked out of UEFA Champions League in group stage. He finished fourth in a group that has Galatasaray, Copenhagen. That's very shameful. Last season, we lost the most Premier League games, 16 or 14 ever.
kwa hivyo kila weekend tunachapa sherehe na Manchester.
Manchester. You see? From Kiburi FC, sherehe.
So it was hapo.
You see?
Vitu mbili.
Then the other thing, he does not have that mentality or that aura or charisma of a manager.
Aura, charisma, yeah.
There are things that I'm very sure if it was Erik Ten Hag in Manchester City scenario of 155 115 charges, Manchester City should have succumbed and been finished. Ingekuwa relegation.
He would have thrown them under the bus kwanza.
But huyu jamaa kazi yake ni, I have two trophies.
Ndio.
So, on the paper for month. I don't know who cares.
Let us meet in May. Let us meet in May.
Not meeting in May. Who cares about meeting in May? While other teams are progressing gradually. But how comes Mason Mount, when he was coming to Manchester the previous season, he was second after Bruno Fernandes in terms of the current squad, in terms of chance created. When he comes to Manchester, he has not created anything. He has one goal, so almost 25 games. He's struggling. 60 million plus he has spent. Antony, His own player is struggling.
Anthony. That's why
The one thing about Erik Ten Hag, and I will always say this, he does not improve any player.
In fact they regress.
Rashford, they are regressing. Rashford has the same problem he had last season. The same problem. People say, oh, sijui Ole Gunnar was even a better manager than Erik Ten Hag.
But hata kama ni Ten Hag, pia kuna shida zingine kama masonko wenu. Masonko wenu pia wako na lot of impact kwa hiyo club yenu kwa sababu kuna pata Sonko bado ana influence vitu kama vile coach atafanya vitu. Bado kuna issue ya past coaches. Mimi kuna kwanza personal shida na Ferguson.
Unaona
Ferguson akiwa Manchester mpaka saa hii. Mzee anafaa kuenda home.
last season Ten Hag venye alikuja Manchester alikuwaga na powers.
Kama Arsenal.
Venye before he bought mpya, he would make conclusion who to be bought, when and how.
Yeah.
Eh? So hiyo kitu alikuwa anafanya kama head ya kila kitu, unaona. And he end up kununua player tu either amecheza Ajax ama Netherlands ama ni Netherlands ama ameicheza na you see hiyo league, eh? Au, kutoka hapo tumepata new management under Jimmy. Ya amekuja na watu wanajua dimba vizuri.
Yeah.
Then ametolewa vitu zingine. Akaambiwa sasa not every player mwenye utaisha utape tutakupea kulingana na sisi venye tunaona system yetu inataka.
So you think Manchester has so many, so many bosses? Kuna watu wengi?
No, not many bosses for now. We have people.
Saizi structure iko sawa, iko aligned.
So you have people who are the, what can we call it? Watu wanajua mambo ya ball. Mtu anakaa chini anasema Manchester in the next 2 years tunaitaka wapi?
Football is brains.
So we are not going to buy just to buy. We need someone who is going, they've already identified their system, but they have a coach who does not know how to use people. For instance, Erik Ten Hag has more a full squad with the substitutes wenye yeye amenunua. But previous game yenye tulicheza hapa juzi, watu wake wote aliweka bench. De Ligt, Martinez ni wake, their best alianza Maguire, Evans. You see, there's something that is communicating. Sasa mtu kama Ten Hag amesign maplayer wote yenye anataka, wengine alikuwa nao Ajax. Na ukiangalia profile yenye amekuja nao venye amesema huyu anaga hiyo talent ID juu either player amecheza timu ya Ajax ama amecheza Netherlands ama ama player huyo ni wa Netherlands ama ni wa agent wake.
Ako limited sana.
You see, iko kama kwa biashara.
Ya kwa biashara.
So inafanya mpaka inakuwa ngumu sana. Kitambo ungesema oh, kocha ako na maplayer wa makochi wengi. Sasa ako na 90% player wa Manchester ni wake. So me na expect a style of play, na expect results. Hivyo tu.
Shida ya Manchester si ni players, hata si players by the way.
Na feel.
Inakuwa kitu rahisi. Management, mtu kama Ferguson anafaa tu kuenda by the way. Yaani hapa unacheki vile Arsene Wenger alipigishwa Excel. Apige hiyo Excel kwanza, alafu kwanza apige, alafu waget kujua chemistry nyingine tofauti.
Club stabilize.
Alafu pia Masonko wachore hiyo kuinfluence mingi na wache manager manage.
Ona ni huyo kama saizi Ten Hag. Hizo au players wenye na sign, hizo profiles ni nearly like ako almost kukuwa player mnoma but
Aziko hajafika
Si
si mnoma
bado.
mnoma.
bado. Una get like wako almost almost, alafu bado mko na ile mambo ya kusign nini majina.
Hajarai.
Huyo mzee ni mnoma, ako na jina kubwa, so una sign huyo. Angalia hizi teams mingi mingi wanatoa tu mzee out of nowhere. Hata City nakuletea Savinho. Hakuwa jina kubwa. Doku, wewe ulikuwa unajua Doku at that match, ulikuwa na watch tu Belgium once in a while.
Ni kweli.
Amekuja amekuwa mdeadly. Lakini si ati umesikia nani anakuwaga ile team ni mnoma tunaendea. Huyu tunaendea hata Chelsea. Unaona waliendea Palmer kutoka kwa nini kwa bench ya City.
Academy. Yeah.
Una get? Sasa nyinyi bado mko na hiyo. Player ndo usign ni mnoma.
Na ametoka timu fulani.
Huko ameshine, tunajua jina yake, social media kuna following kubwa.
Yeah. Yake.
Una get?
Mchukue roro mwingine.
Yani ni kama mna sign socialites.
Kuna kitu amesema kuhusu Ferguson. By the way, anafaa kuondoka. Unajua nini? Ana limit mpaka makocha wanakuja. They want to
Kufikiria.
Jua influence.
play the Manchester United way.
Yeah.
Tunafaa kufanya kama kitu Man City walifanya. They came, Pep alikuja na another system, akafanya overhaul. So they have a new identity. Hata sisi ile kitu ya 2013 19 something inafaa iishe. Hata kama utacheza tikitaka. Hiyo sio United way, lakini according to our current situation nafaa kukua hiyo. Unaona?
Hata lakini mashida zao ni nyingi. Ronaldo alisema hata choo zenyu hazina tissue.
But sasa
By the way,
Si ndio?
juu umeingilia tena wote hivyo.
Sasa kama gym ni mzee, anasema gym ni
Okay.
stadium inanyesha.
mzee. Nini hata inafaa zile
Mna suggest coach mgani basi? Nipe top 3 zako.
Top zangu. First of all, Unaona, Hata sasa nataka we need trophies bwana.
Hatupeani Arteta.
Nataka vikombe bwana.
Eh? Sawa, nipe coach, nipe coach, nipe coach.
Nataka vikombe. Vikombe naona venye nakaribia kikombe hapo.
Si unaona hii ndio unajua like
That's the closest Arsenal is getting to a cup, by the way.
Ni ukweli.
no, Z bro, acha
That's the closest. Wacha iangalie,
Nobody will
nikwambie,
wacha iangalie tu.
nobody will never.
Check it.
nimeanza ni kuzoea na tunazoea, like I'm in good company moving forward.
It's okay, it's okay. It's okay.
Lakini unajua kikombe inafaa iletwe, eh?
Is it how many years now? How many years now?
Ni years ngapi?
Eh, bro.
24.
Years ngapi?
Mtu amezaliwa, ameshakuwa mkubwa sasa hivi.
Juzi tumetandika City, tumetandika
Wewe achana na kikombole.
Hata Ruto ashaanza kumtag.
no si kikombe.
Achana na kikombole wewe.
FA Cup si kikombe.
Kikombole.
Na si mlisema mlishinda FA Cup hii season.
Ah, mimi sikusema.
Hiyo zika.
Oh, kikombole ni Community Shield. Hiyo ndio mmewin.
Hiyo ni sahari wewe.
Na FA Cup
Sisi Afrika mlini mara mwisho lini?
Hiyo si so ni shield.
tulipiga Liverpool.
FA. Hiyo ni lini?
Hamjaniambia by the way makocha wenu.
Oh, hata na hiyo story kwanza kikombe.
Ajuzi.
Acha kwanza angalia cup wewe.
Sisi mimi kuna kikombe ya FA juzi tu nimetulia, lakini kikombe ndio inafanya mpaka tunadhani Ten Hag ni mzuri by the way.
Ah, juzi juzi na nini wamewasave Maguire baadhi apigia bao pale.
Inanikazia.
Tena alikuwa chuji hiyo siku.
So, for my intake yangu mimi naona Ruud van Nistelrooy yako hapo.
Aha.
So for now sitaki tuendelee tufanye ile kuleta coach mpya all of a sudden. Eh? I think Ruud van Nistelrooy is a good, he can be a interim ama caretaker until the end of the season. Eh?
Okay.
So ako hapo, so ako na haki. So he can bring some new people.
Okay.
Tuone kama ita change. Eh? Juu it will be unfair kutoa Ruud van Nistelrooy from manager akuja assistant then mfute kazi. Eh? So I think pia ni nzuri sikatai, lakini Ruud van Nistelrooy pia akiwa PSV alikuwa anacheza defensive.
But football ni ruthless.
Tutaweza mtest by the way, unaona makochi wenye wote wa deadly at some age walikuwa kuna certain point. Unaona kama Arteta nini, hata tunafaa tu test hiyo Ruud van Nistelrooy. Anaweza kuwa amekuja pale kutega pia, unaweza huwezi jua.
Inaweza kuwa noma.
So ama kuna kitu anajua yenye Ten Hag na ama kama ule mtu wetu ule wa mlima na huyu mwingine mwenye wasikizani.
Yenye hezi push.
So inaweza kuwa kitu kama hiyo. Eh. So hiyo ingine ni Thomas Tuchel.
Oh, before uende kwa Tuchel, kuna hiyo point umesema kuna kitu maybe anajua.
Tuchel.
Kuna game fulani tuliona wakibishana. Wewe unaweza sema nini ilikuwa inaendelea?
Kama game ya Aston Villa.
Ilikuwa Aston Villa.
Game ya Aston Villa kuna mahali unaona kwa game ni kama wanakosoana.
Ruud anataka kitu fulani lakini Ten Hag haitaki.
Ruud Ten Hag anamwambia hapana. So Ruud van Nistelrooy kuna kitu alikuwa anataka lakini Erik Ten Hag anamwambia zi.
Kwa hivyo kuna hope.
Eh? Kuna hope.
Kwa hivyo kuna hope.
Kuna hope ime
Hope kwa Ruud van Nistelrooy ama kwa Ten Hag.
Kwa Manchester. Kwa Manchester
Manchester hapo kwa hopes ni mpaka kitu 2030 hapo.
2030.
Contract hizo ikiisha.
Hizo by the way watakuwa
Contract za kina Jackson zikiisha. So nilikuwa number one, we have a hapo kakapo tu within Manchester tuko na a solution. Ruud van Nistelrooy. Kitu ya kwanza, Ruud van Nistelrooy he knows Manchester.
Okay.
Ten Hag is a stranger to Manchester. Kitu tunahitaji, we need to reconnect back team na mafans. Sasa tuko decent. Ile kiburi FC ile iko juu ya kitu kingine, tunapenda team.
Yeah.
Kuna ile connection ya manager na mafans, unaona? Sasa hatuana, hatuna hiyo, hakuna fan wa Manchester anasema mimi ni kiburi na Eric. Hapana, ule ni ato aishie. So Thomas Tuchel.
Tuchel akikuja kwenu by the way itakuwa noma. Mimi hata hapo hivyo.
Tuchel ako na squad of disposal pale mtu wangu.
Hapo by the way Tuchel akikuja pia kidogo hapo mimi naona atacook. Ule atakuwa ngori.
Unajua by the unaona hiyo squad, quality ya hiyo squad. Hiyo quality ya hiyo squad si mbaya.
Ina favor Tuchel vibaya sana.
Si mbaya. Ni quality iko na iko
Iko na watu hata tu kushapeniwa tu wakuwe visu, kung'oa visu tu.
kidogo. Unaona hawa coaches kama Ancelotti, Zizou, hao ni watu wanaweza cook na hiyo kikosi vibaya sana. Hao watu wanapenda kunini ku work na master.
Yeah.
Hao wanaweza tengeneza hiyo kikosi ushangae.
Mimi Tuchel akikuja kwenu ngori. JB yako ni gani?
Amorim, Ruben Amorim, huyo ndio najua mimi na feel kama anaweza kuja wasaidie
Eh? Aha.
Wow.
kidogo.
That's a good one.
Ruben Amorim, beast, noma sana.
Aha. Na mwingine? Na mwingine?
For me naona kama inahitaji mtu kaa huyu ako na jina, ana jina yet.
Lakini akona sisi. Lakini kuna kitu anafanya.
Lakini unaona Manchester imekuwa ina evolve kwa nini?
Kuna balls hata kuprove. Ah.
Kwa structural changes.
Okay.
Umeona wamechange, waleta mpaka director of football, jamaa mwingine ule John, alikuwa anaitwa John who? Moto. Sijui kusema hiyo jina.
John Murtough.
Alikuwa anafanya nini? Huyu jamaa alikuwa na make very very decisions zingine hazieleweki, but imechange change.
Ule jamaa
Huyu jamaa Newcastle nani hao wamekam ni watu wanajua ball. So like Gradually wataweza kuchange vitu. Huyo Amorim akiweza come, huyo mimi najua naona anaweza cook kwanza juu ni pole pole, bora amepewa hiyo time.
Na plus uko na very young squad.
Yes, hiyo squad ni kadogo sana, average age yao iko sawa.
Okay.
Like hiyo inaweza huyo Amorim anaweza kuja asaidie. But sasa mimi kama venye unasema Tuchel, niko na two issues to doubt. Hata hiyo Chelsea yake bado
Tuchel alishinda Champions League na Chelsea.
najua, but una get kinasema like over a long period of time.
He's not a long term manager.
Hapo hakuna security hapo ati atakuja kutengenezea project yenye itaeka Manchester safe for 10 years. Hana.
Wow.
Yeye ni kuja tu akienda hapo bahati akienda.
Amekio doa haraka haraka.
But sasa unaona msaka kama huyo Amorim anaweza wajenga from the word kutoka chini.
Amekaa na hiyo simu yake vizuri.
But sasa hivyo venye ina change hizo structurals hizo nini hizo hao na huyu Ratcliffe Jim ni kama anajaribu. Mimi nasema anaweza jaribu, nimeona decision ana make, but ita take time.
Ratcliffe anajua sports. Unajua mse
Lakini hapo kwa gym venye amekawia sana, ERIK TEN HAG alifaa kupigwa makasi hata before international break ishe.
shida si makasi, sawa makasi alafu ndio maana nimekuuliza unataka coach gani kwa vile hata kupigwa makasi
Si makochi wako.
unapata sawa coach yuko transfer ishafungwa so anawaka na ile
Direct squad iko 25 plus iko. You just need a manager mwenye ata maximize squad yenye iko.
So ni strategies mbaya.
Hakuna style of play, hakuna philosophy. Unajua unaweza kuwa unapigiwa, tuseme unawekaga bus. Hiyo ndio tunasema ni philosophy yako. Huyu ni nini anafanyaga? Ha attack, ha defend, ha dominate. Hiyo ndio tunasema. Unaona vitu kama hizo. So kama Chelsea na venye
Boss. Yo, ai.
Jina kubwa.
Jina kubwa. Unasikia? Tuko kwa freezer.
Jamaa
Unaona sasa mtu mwingine anaweza recommend ni coach wa speech. Alikuwa assistant coach wa Ole Gunnar McKenna.
Frank.
Okay.
Oh, McKenna.
So those are people, huyo Ruben Amorim na McKenna. Those are the people that can look for long term project. Eh? But right now turudishwe kwanza, turudishwe kale ka space ketu pale ka wazito. We need to have a Tuchel kind of manager because hawa vitu hawa vijana, this is someone who overrules them.
Yeah, true.
Unaelewa? Mtu mwenye you have won something na mtu mwenye ame improve players.
Yeah, true. Yeah, true.
Hapo players kwanza watolewe ile level wako from tuseme 50% wapelekwe 70, 80. Then from there a long term manager mwenye anaweza come. Sasa hii Rashford is on 26. Ako miaka 26 pale lakini anakaa ni kama anaanza career, unaona? Those are the things. Eh?
Yeah, true, true, true.
Kwanza Rashford kulikuwa na shouts mpaka za Ballon d'Or some time back. Saizi is now a shell.
You're killing dreams. You're killing dreams.
Wezi.
Lakini Manchester yu hadi akina Maria Pogba,
Manchester United. Yeah, Manchester United killing dreams.
I don't know what happens to Manchester.
Huh?
Hata hizo enzi za kitambo sijui ni nini na happening na players wanoma wakienda Manchester. Ukiangalia hiyo catalog nimejaa sana. Lukaku, Alexis,
She.
Oh man.
Di Maria, like hao wote.
Lakini Di Maria hakuwa flop.
As in, but he was not the Di Maria people knew.
Di Maria, what happens ni Van Gaal walikosana. Otherwise in terms of flop, it's not kama alikuwa flop. Juu ukiangalia hiyo time he was one of our key men. Eh? Kama watu wanasema Pogba was not even a flop. Ni vyenye
Pogba
Pogba ni beast.
alikuwa era ya watu discriminative.
wacha tuseme tu environment.
Wanamweka tu under the bus. Ukiangalia Manchester is what just that alipata Manchester. Ukicompare watu wenye wamenunua pesa more than hao na ni ma midfielder kwanza Enzo.
Pogba kwa flop.
Nzonzi kwanza ule Enzo wa Chelsea.
Nzonzi.
Afiki Pogba starts lakini he does not get criminalized like Pogba jia kala pia.
Yeah, true. Yeah.
Unaona? Pogba ametoka saa hii watu they are like we don't have that profile of a player. Ile time alikuwa anamuua. Unaelewa? So anasema au nini? Sasa hakuna player kama huyo Premier League. Jua nini? Walimuua wao wenyewe, unaona? Umepata player wenye mtu amenunuliwa 100 million.
Unajua hiyo England mzima hakuna player midfielder number 8 saa hizi venye tunaongea wenye amefika bei ya Pogba.
Hakuna.
Hakuna hata mmoja.
Ala.
Pogba alikuwa beast. Ule jamaa alikuwa anaijua bana. Mzee akikuja hiyo Chelsea yenyu hapo anakuja itabidi akina Enzo amoshe yange viatu. Haezi osha viatu, haezi wachezea ball na nini.
Ama mbebea simu wale kwa training ground.
Haezi wachezea na bado ajioshe viatu.
Noma.
Because hiyo levels ni tofauti sana, wako chini sana ukicompare na mtu kama Pogba. Mbaya, mbali.
Pogba was a full set entertainer na pia killer. Unaona? Na pia alikuwa anaongeza tu mafuta kwa game yake. Siku hizi hakuna, kila mtu anataka kupiga side passes huo kama Declan Rice hapo.
Sijui upige hata kupiga pasi 100 lakini mingi zimeenda aje.
Rice, unajua Rice, wacha kwanza nikuelezee.
Pogba alikuwa anatafuta mtu anakimbia huko.
Unajua Rice apigagi tu ball ovyo ovyo ipigwe.
Mwatebere, mwatebere.
Ndio maana anacheza, anapiga sideways na nini?
Juzi nimeona hapo.
Ako na assist ngapi?
Juzi nimeona Foden as a corner.
Kwa kona ifai kufungwa.
Hapana, hiyo si midfielder. Hiyo huwezi sema ati juu yako na assist mingi ni yake.
Rice ni namba 6. Kazi yake tu ni
Sikatai, lakini huwezi sema stats zake za assist ni za midfielder.
but huwezi compare Rice na Pogba. Those are two different people.
Na ni kweli. Na hata sikatai, lakini kwa nasema kuna juzi hapo England karibu wachemka na Foden.
Manze
Foden ametisha diba anapiga nyuma.
wanaenda pale international ni kama hata wako.
Control, control, control. Nitaka control.
Yeah. And so you see, those are the things that
Okay, the final one umesema hao watatu na nili expect maybe unaweza taja mtu kama Carrick. Carrick ile time yenye alishikilia, mi niliona kuna kitu ilifanywa.
Oh, no, Michael Carrick, by the way, kumekuwa na fununu zake, anaweza rudi wafanye kazi na Ruud van Nistelrooy by the way.
Ah.
So, yeah, ako willing kuacha ile kazi ya Middlesbrough akuja Manchester, but akuwe guaranteed in case anything iende, ako na kazi wapi?
Mtaa.
Ako na kazi hapo Manchester mahali. Si ati amwagwe nje tu kama Ole Gunnar Solskjaer huko.
Una feel kama unaweza mtrust long term?
For me, let me tell you one thing, eh? I'm the first person, hata kama ile kikundi yetu nakumbuka, nilisimama na Kompany, nilisimama na Alonso na nikataja mtu wa tatu, Michael Carrick. In terms of positional football ama philosophy, there are two managers hawako wanaonekana juu wanachezea timu ndogo. Kompany was number one and number two was Michael Carrick. Now there's another one, McKenna. What they do, they are coaching lesser teams with quality, but they have a philosophy. I saw even in X, tacticals analyzing Carrick, McKenna, Kompany when they were in championship last season, your previous season, on how they are training their team. We lack that discipline.
Yeah.
You can say Onana, when he's doing build up, he have Light, he have Martinez, he have Luke Shaw, Mazraoui, Dalot. You can see how Ugarte and Casemiro are shifting. You can tell me on possession we are playing a 3-2-5. On defense we are playing 4-4-2. In Manchester, mtu wangu naona watu 11 kwa uwanja. Sasa kwa tunacheza watu aje. Kitu ingine, they have an idea what they want. Ikuwe ni nani ni nani. Kama umerealize Vincent Kompany was the only manager mwenye alifaa kufutwa lakini hakufutwa last season. Unajua nini? He maintained the same philosophy game zote. Hata yetu alitu outclass home and away.
Alikuwa anacheza poa lakini personnel ilikuwa na limit.
Watu
Hiyo quality, hiyo squad quality ilikuwa chini sana. So ball anataka wacheze hawawezi.
unaona, lakini
But unaangalia Kenya anafanya unasema watakuja kutusumbua.
unaona same way na Michael Carrick. Sisi mtu kama Brentford wako na top Frank. Frank ako na system yake. Tukaa hapa deep, tunapiga touch mbili, tunanyorosha huko na inafungwa, unaona.
Mbele.
Sisi how come sisi tumetumia 700 million, tuko na Bruno, tuko na Hojlund, tuko na Zirkzee, tuko na Antony, Amad, Rashford, Garnacho. But we cannot even have a 10 15 passes consistency, unaona.
Amkuwa mna complain na 1 billion yetu. Ha?
Lakini pia nyinyi mlinunua tu kitu yote
1 billion bana
Mna complain,
available.
mlinyoroshwa bana.
mlitumia 700 million.
Ulienda kusaidia.
Yenu ni 1 billion.
Hiyo ni in three season. Ni season moja ka bilioni kamoja mtu yangu.
Ndio inatakanga hivyo. Unajua ni aje? Unakulanga hata mtoreke la kachumbari. Ndio inatakanga hivyo.
Ukitoa Palmer hapo kwa hiyo kikosi unabaki tu na Fulham. Kwa hiyo kikosi ukitoa Palmer ni Fulham tu. Kweli ama uongo? Hiyo kikosi, hebu niambie, mtu kama Disasi.
Wacha nikwambie.
Disasi anaweza chezea serious team.
Sasa nafaa kurudi tu Monaco.
Disasi Monaco akafanya nini? Huo ni kuangukia, ni privilege venye alikuwa majuu, ni venye ako majuu, angekuwa Kenya.
Lakini pia akacheza tu Kariobangi Sharks.
Wapi? Kariobangi iko sawa bana. Wewe unakuwa umetambua Disasi?
Acha kuuliza swali moja.
Disasi hata Murang'a si hawezi anza game.
Ngoja, ngoja.
Hata mnawazi iko juu.
Hey.
Hata Karuturi Sport bado aende ifufue.
Ni sawa. Ni sawa, ni sawa. Lakini acha nikwambie kitu moja. Our 1 billion imefanya kazi.
Kazi gani?
Gani?
Acha nikwambie mbona. Kama sasa utapata, si already si tuko na kama tuko na team A na tuko na team A. Unaona? Lakini sasa hivi tukienda hata ligi nyingine bado tuko na fresh players. Sisi ma injuries ni story za jaba.
The only kitu mko nayo ya maana ni ati Maresca na coach timu mbili at the same time.
Si ndio?
Lakini hiyo si ati hiyo
Kitu wako nayo, Kenya wako nayo ni quantity.
Ni strategy. Wewe kwanza
Quality hakuna.
hauna.
niko sasa ngojeni hamjashinda kitu yote. Check.